Shida na binti wa kazi, ikiwezekana leo leo.
Yupo rafiki yangu, nina imani yeye anajua anakopatikana, maana kila kukicha ana house girl mpya. Dajudi, umeamkaje? Nina shida na house girl kwa haraka sana. Inaweza kumpata? Maana nakumbuka kuna siku uliniambia kuna sehemu unapatikana hapa hapa mjini. Aya, nitumie basi. Ameniambia ananitumia namba mama moja anaitwa Bi Mkora. Amenihakikishia tutampata.
Afadhali, maana sasa nitafanya biashara zangu bila presha.
Anza biashara nijifunze kutoka kwako, maana nimechoka kuomba rushwa zote mbili ili niajiriwe.
Zipi hizo?
Hiyo pesa na ngono.
Njaa inaniuma sana. Ile 10,000 iliyobaki tukanywe supu.
Poa tu.
Nani anayo?
Sio wewe?
Mimi sina.
Poa, usizingue mwanangu, sawa? Wewe huwezi ukatuambia sisi 10,000 au na wewe. Sikiliza mwanangu, 10,000 unayo ile pale, usibishe wala nini, sawa? Kwa hiyo tunachokifanya hapa sasa hivi tunaenda kumalizana. Ushasoma tayari?
Acheni kunizingua mjue. Sawa? Sawa?
Wewe unatuambia nini? Lete kama bibi. Lete 10,000 nikae nayo mimi.
Bwana.
Lete nikae nayo mimi.
Kibatari.
Ukitaka usalama wako mwanangu, sawa?
Sitaki kesi. Oya, mtoe udogo.
Nani atoke wewe vipi?
Sitaki kesi.
Oya vipi hapo?
Si huyu hapa mdogo wako anazingua hapa.
Oya vipi dogo janja vipi?
Sikiliza.
Kingi.
Huyu wewe 10,000.
Oya vipi wewe?
Oh, choba usinizingue sawa, umesikia usinizingue.
Oya, hebu acheni mambo.
Choba nakuanzishia sasa hivi.
Acheni mambo ya kifala nyinyi. Oya dogo, dogo, dogo.
Nakuanzishia sasa hivi unaletea matao, unaletea matao unanijua.
Wewe.
Wewe unanijua mimi, unanijua vizuri Choba lakini au unanichukulia
Fala huyu. Chie.
Umesikia?
kawaida unanichukulia.
Wewe bora wewe.
Oya.
Niache, ngoja kwanza, tulia kwanza, tulia kwanza.
Wache. Wache. Oya.
Wache kubaki bora wewe.
Huyu fala nini unanizingua?
Acheni ujinga basi.
Wewe unanijua vizuri wewe.
Oya.
Chukulia hizi.
Wewe mjinga nini?
Oya sio sehemu yake hii.
Chukulia hizi.
Mwanangu mimi mwenyewe mtu amishe kama unavyojua wewe, afu unifaa lolote wewe.
Dogo, dogo.
Wewe vipi wewe?
Unaona mwanangu?
Hebu mwache, mwache. Oya, oya.
Unaona mwanangu?
Oya mwiba, mwiba.
Nishaumia unajua.
Wewe wache fala. Wache fala. Fala.
Wache, niachie. Wache paa.
Kwa nini unapigwa? Kwa nini? Wewe.
Usiloche masela.
Yeah.
Niacheni bwana. Unaona mwanangu damu hizi?
Wewe nikaushie.
Wewe una nguvu sana.
Nikaushie.
Sogola.
Pigana na mimi wewe.
Unaona damu hizi mwanangu?
Nakupiga vitofa sasa hivi.
Unaona damu hizi?
Niache.
Unaona mwanangu?
Wewe, wewe.
Unaona?
Wewe tulia.
Unaona mwanangu?
Unafanya nini?
Unafanya nini Choba?
Niacheni.
Nini tena?
Eh?
Kausha kaka, kausha.
Unaona mwanangu?
Nyinyi kwa nyinyi au sio? Nyinyi kwa nyinyi mnapigana au sio?
Unaona mwanangu? Mtoto jua sikio hapo.
Oya, madogo mnafanya nini?
Kausha. Kausha, kausha, kausha.
Tulia.
Nakugandamiza. Tulia hivyo hivyo.
Unajua kingi mimi nishaumia tayari, umeona.
Sikiliza.
Umeona namna mimi mwambie bwana, mwambie bwana ujue sawa.
Sawa ya upuzi wako, sikiliza.
Mimi nakwambia kweli Kingi niache.
Sikiliza. Sawa. Ende usiache mchongoma, maskani, usiache mchongoma.
Niache.
Wewe vitu umeweka wapi?
Ataweza kumlisha huyu? Wewe utampa nini?
Sijui ilikuwaje. Du, bia plus bange ni hatari. Yaani Biti ananishangaza. Kwa Choba kuna maisha gani?
Mimi maisha haya siwezi. Yaani toka nilivyokaa hapa na akiba 70,000 tu. Sasa nikipata upenyo hautoniona tena.
Ah, milima tu ndo haikutani na si binadamu. Mimi mwenyewe nishaona mieyusho, ila kabla ya kuondoka lazima nimwachie kumbukumbu fisadi mkubwa huyo.
Umefika juzi kushinda jana. Mabinti wazuri tu. Utaulizaje bei ukiwa mbali? Njoo mnadani uone ng'ombe walivyonona. Haya.
Akifika jifanyeni wa shamba. Akiwauliza mshawahi kukaa mjini, kataeni.
Ardhi nzuri imepatikana zaidi ya hekta mnazohitaji. Mkihitaji zaidi mtaongezwa.
Mheshimiwa, sisi tunahitaji ardhi ilikuwa kubwa. Hata utupatia mkoa wa Lindi na Mtwara. Tafurahi.
Wananchi watakaa wapi? Ardhi ya ziada iko kwenye vipimo vyangu binafsi.
Lakini maombi yamechelewa.
Hivyo
Ahadi ilikuwa miezi 6, imekuwaje?
tatizo taratibu zilizopo zinawahusisha watendaji wengi kidogo, lakini sasa taratibu zimekamilika, ardhi imepatikana.
Taratibu zote zimekamilika, ardhi imepatikana. Na pia ametoa ekari zingine za ziada zake mtemo binafsi.
Eh? બહુ fine છે, બહુ fine છે. Saba, sasa sikia saba. Sasa wewe chukua account nje na account number kani na mane transfer paisa કરજે મેં.
Sawa sawa. Naomba account namba yako.
Okay. Hekari zangu nilizoongeza ni 50. Mtanipa shilingi ngapi?
Mimi nitatoa milioni 120. Ekroso vipi tinge dedi nje account में के dedi das, okay?
Na kuhakikishieni ardhi ipo tayari. Fanya mwezavyo.
Kumbuka mheshimiwa, ahadi ni deni. Deni kubwa ni kuchukua pesa alafu usitimize ahadi.
Usiwe na wasiwasi. Asante.
Karibu binti.
Mwite Diko sasa hivi.
Busara sio ndevu, bali ni kujiheshimu.
Kwa kuiheshimu ofisi ndio maana tumekuja. Ofisi yetu hii si lazima kugonga mlango.
Na kilichotuleta ni muhimu kuliko hata shikamoo.
Hebu funika upuuzi wako na wewe. Shida yenu nini?
Tunahitaji kujua ni kweli au si kweli.
Taarifa zimezagaa. Tumenyang'anywa ardhi yetu na mmekwisha peperushiwa pesa. Sasa metumbua macho tu.
Wewe ni mzandiki. Tunakujua. Umesikia wapi? Umeuliza kwa nani?
Lakini lisemwalo lipo, kama alipo linakuja.
Na wewe usiniletee misemo isiyokuwa na tija kwa nyakati hizi. Fitina zenu sio taarifa za kutuumiza vichwa. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kuwatumikia wananchi, lakini wananchi wenyewe sio kama nyinyi.
Mnatumikia nini zaidi ya kujaza matumbo yenu?
Naamuru muondoke. Ondokeni.
Twende wapi?
Nenda chooni.
Mbataje muogo. Nipe mkono.
Mheshimiwa Mwenyekiti, najua hatujachelewa. Itisha mkutano mkuu wa kijiji haraka sana hata leo kujadili hili.
Sina muda wa kujadili uzushi. Endeleeni tuna vikao vyenu visivyofuata utaratibu, lakini iko siku mtajua kijiji hiki kina serikali.
Uongozi sio vitisho, busara maneno kuyafanyia kazi.
Tatizo, hamtaki kufungua milango ya haki kwa kufuli. Nataka tuamini kuwa hatuwezi kuingia ndani. Subirini kitakachotokea, maana haki ni haki yetu.
Lakini huu ni moto wa gogo la mgomba tu.
Baba, tia mchele kwa wingi.
Mchele umeisha mwanangu. Wale ushibishi, ugali ndio wenyewe.
Sayansi ya wapi?
Ndio imani yetu. Mimi baba yako nimekuzwa kwa ugali. Wali mpaka sikukuu.
Haki haiombwi ila
Inatafutwa kwa nguvu.
Karibuni.
Asante. Shikamoo Masato.
Shikamoo.
Utalipa Gumbo.
Gumbo. Wanawake ni chachu ya ukombozi. Wamejitoa. Tunatoka nao ofisini kuwakumbusha kwamba tunafuatilia haki zetu kwa ukaribu.
Amekataa ukweli, lakini ukweli hautoroki.
Lakini ujumbe umemfikia.
Tena umewachoma.
Hilo ni jukumu la kwanza. Walijue hilo.
Viongozi wa sonafu ya Mungu hugeuka watawala, huziba masikio, hufumba macho, mpaka wakiukanyaga moto ndipo urusha miguu yao, wakati tayari wameshaungua. Na wanapojaribu kuuzima moto hauzimiki.
Kwa kuwa tuna haki ya kuwahoji, basi tutawahoji hata wakitubadilisha majina kila kukicha.
Wamesahau kuwa uvumilivu wa binadamu una ukomo.
Pesa zetu za maendeleo zinatafunwa, na sasa wameshaanza kuchukua ardhi yetu tuliolisi kutoka kwa mababu. Kwa hili watatuzika tukiwa wazima. Gumbo, tunashukuru sana kwa kutuamsha. Ama kweli wasomi mnaona mengi. Sisi tulijua haya ndio maisha tuliojaliwa na Mwenyezi Mungu.
Serikali imeweka mambo mengi bayana katika katiba ya nchi na sheria zingine ndogo ndogo. Sasa ni jukumu letu sisi kuishi kwa kuzijua hizo sheria na kutii sheria. Nafurahishwa sana na ninyi dada zangu mlioguswa na kuona kuna haja ya kuanza kufuatilia kujua haki zenu. Ninyi ni chachu muhimu sana katika jamii yoyote inayohitaji maendeleo ya kweli. Wa mzee
Gumbo. Wenye matendo ya wema wana tunzo za rehema. Mwanangu, umewagusa wengi, kwani unaheshimika na wengi.
Inaitwa tam chungu.
Inapita kooni kama miba kwa macho ya watu.
Wacha bwana we, wacha bwana we. Boka.
Nani? Njoo hapa.
Nimekuja mzee.
Choma kuku mkubwa kwa kushiba.
Naam.
Shilingi ngapi?
12,500. Akauke sana eh?
Nataka kuku mtetea mkubwa wa kushiba.
Niweke kachumbari na kila kitu, pilipili nyingi nini?
Poa.
Chumvi nyingi ya nyongeza.
Ilikuwepo unajua mwanangu, mambo yetu. Twende mwanangu, hali yetu ndio ile kawaida. Au si?
Maisha ya kijijini hayana matumaini mapya kwa tusio na kazi. Kwa sisi vijana hapa tunatembelea gizani. Afadhali nyinyi mnaofanya kazi sana sana tu mtalalamika. Walimu, tuboreshe mazingira ya kazi.
Umefikiri kidogo. Kwetu sisi kazi yetu ni wito. Mlango umefunguliwa kidogo, tunachungulia maisha bora. Hatutaki hilo. Mbona kila siku tunaambiwa taaluma yetu si ni muhimu sana katika jamii?
Nimefika. Ngoja nikanunue nitakachoweza kununua.
Poa, na mimi nikimaliza kuuza visheti nitapita kununua nitakachojaliwa.
Haya, baadaye.
Naam, karibu.
Asante.
Naam, karibu sana.
Nyanya bei gani?
Moja 200.
Hodi mji huu.
Karibu. Karibuni. Na hiki chetu au cha mwenzangu?
Amerudi kwao, nimeshindwa kumtunza.
Ah, mzee Mbizo. Wewe unakula nini?
Nakula upepo na mashamba sasa wanatunyang'anya.
Simtanie.
Kwanza njoo na maji ya kunywa.
Mzee Mbizo, njoo ukae.
Gumbo, hali ilipofikia hakuna kukaa. Ah.
Nishindwa kuwahi. Muombe Mungu kwanza kunywa.
Tunaelea, tulikuwa tumekalia juu ya vipande vya mbao vilivyovunjika. Sijui nani atakayetuona aje kutuokoa.
Duniani wanachuma, ahela wakatumie.
Mwenyekiti, unakosa utamu hunywi bia.
Poleni nyinyi mnaokunywa pombe na kujiondolea heshima kwa watu, tena katika kipindi hiki tunachoshutumiwa na kila mtu.
Mnateta nini?
Mpango wa kumpatia ardhi mwekezaji umejulikana. Mzee Mbizo alikuja ofisini na watu wake kuhoji.
Ni mwanaharakati mtoto, hawezi kuzuia mamilioni ya fedha kuingia mfukoni mwetu. Mkwala wa mtoto amzuii baba mwenye nyumba kuingia nyumbani kwake.
Mzee mwenzangu, wewe unamsumbua. Akiona watu tunafyonza hivi, basi udongo unamtoka. Wanaanza kubwabwata.
Lakini kwa matendo yenu mnaharibu.
Kumbukeni haya ni masaa ya kazi. Hilo niachie mimi. Nitakata ndimi zao. Mimi ndo Mr. Rugendo.
Kuna nini jamani? Ha?
Kumbe muoga eh? Ujue kula na kulipa.
Chukueni silaha zenu sasa hivi. Muondoke makwenu. Siwataki tena hapa. Wazazi wenu wamestarehe, mimi mnanipa jakamoyo. Kwa maana gani?
Hatuondoke hapa, tumefika.
Mnasemaje? Si mmesema je mnanitia mimi polisi? Basi polisi nitawaiteni mie dakika 5 nyingi.
Sisi tulikuwa tunakutania tu. Mama mko na mahindi eh. Bidora, sisi ni wanao.
Maisha haya yametokana na wewe.
Bidola, kwetu shida, mateso na vifo ni hali ya kawaida. Afadhali Bidola anatusaidia, wengine akituona atamani kutuchoma moto.
Malezi tuliyoyapata yametufikisha hapa. Hakuna ajira, kazi zipo, hatuna mitaji. Waliopewa wajibu wa kutuangalia wanajali matumbo yao. Bidola, wewe umekuwa msamaria mwema kwetu, tuvumilie.
Nimesema hivi, chukueni vifaa vyenu muondoke.
Sitaenda wapi?
Jamani, hamnisikie?
Huna raha, huna pesa.
Pesa hazimtoshi mtu.
Ni kweli kila unapopata unahitaji zaidi. Kuwa na mali nyingi kunaleta heshima katika dunia ya leo. Mwekezaji ametoka hapa sasa hivi, amelalamikia ucheleweshwaji wa kupata ardhi anayohitaji. Sasa nataka kujua ni lini tutamkabidhi.
Mkutano mkuu wa kijiji ulikaa na kujadili maombi yetu. Imeonekana hatuwezi kupata ardhi hata kama ni ekari 10 tu.
Usiniambie hivyo. Wewe umekuwa mzembe sana kufuatilia hili, au mpaka upatwe pesa. Mimi nimeshaongea na uongozi wa kijiji, wamenihakikishia ardhi ipo tele, tena haina mwenyewe.